Karibu sana kwenye channel ya MARCO M.TZ, subscribe, like na comment. Kama kuna tatizo, kama utoelewa, basi comment ili uweze kupata information tofauti tofauti na kupata maelekezo tofauti tofauti. Leo nitaenda kuelekeza tena jinsi ya kuweka pesa kwa line ya Airtel. Naona kuna usumbufu mwingi ambao umeweza kujitokeza. Watu wengi wanashindwa kuweka pesa kwa njia line ya Airtel, kuweka pesa kwenye FIC Football Investment Charity. Sasa naenda kuelekeza moja kwa moja, hatua kwa hatua, twende sambamba. Fungua application yako ya FIC ili niweze kuelekeza. Itafunguka kwa namna hii. Basi unaanza vipi kuweka pesa kwenye application ya FIC kwa njia ya Airtel Money? Itabidi ubonyeze hapa kwenye 00 hapo ili tuweze kwenda sambamba. Unabonyeza hapo kwenye 00. Ukibonyeza hapo kuna sehemu weka toa, utabonyeza kwenye weka, utabaki tu hapo kwenye weka. Kiasi unachotaka kuweka utabidi uandike hapa hivi. Itabidi uifute hiyo 0 1 na kuandika kiasi unachotaka kuweka. Unaandika kama ni 10,000, kama ni 100,000, unaandika 100,000, unapiga kweli, unabonyeza kweli hapo. Ukishabonyeza kweli, inakuja kuandika namba ya simu ya Airtel Money ambayo itakuwa ina hela. Kumbuka, huwezi kufanya hivyo vitu kama hujaweka hela kwenye line yako. Hakikisha unaweka hela kwenye line simu yako ndio unakuja kufanya hivi vitu. Unaandika namba ya simu ambayo ina hela 0694836109. Ndio namba ya simu ambayo ina hela ni ya Airtel. Unapiga confirm. Ukisha confirm, kumbuka kwamba hii ni Airtel, sio M-Pesa wala Tigo Pesa. Utafanyaje sasa kama ni Airtel? Hapa haipo. Unachokifanya mwenyewe, unaweza kubakisha, unaweza kuweka kwenye Tigo ukapewa namba ya Tigo, watumie mtandao mingine kwenye Tigo Pesa. Lakini ukiacha hapa kwenye M-Pesa, maana utapewa namba ya M-Pesa, utaenda kutuma mitandao kwenda mitandao mingine kwenda M-Pesa. Mimi nitaacha hapa kwenye M-Pesa na confirm. Inakuja hapa kwenye order details, inakuja kupewa namba ya Voda ambayo ni hii hapa, nikalipie. Hiyo namba nitaichukuaje? Itabidi nibonyeze hapa kwenye kucopy ili nikaitumie pesa hii namba ya mwisho 58. Na bonyeza hapa, itaniandikia hapo juu copy successful hapo. Naenda kuitumia pesa hiyo namba ya mwisho 58. Nakuja kupiga menu nyota 150 nyota 60, tuma pesa. Tuma pesa namba 1. Unaenda mitandao mingine namba 2, M-Pesa, kwa sababu namba niliyopewa ni M-Pesa. Weka namba ya simu namba 1, unasubiri. Ingiza namba ya simu na kandamiza hapa, una paste na kuja namba ya simu na send. Utaweka amount kama unaweka amount, tumesema kule ni 100,000, kisha usipishanishe amount 100,000, una send. Itakwambia unatuma kwenda kwa John Joseph, una enter password yako. Password yangu ni siri siri, ni siri yangu, kwa ni siri yangu siwezi kuiandika. Baada ya kumaliza hapo unatuma pesa. Ukishatuma pesa itakuja SMS. Ngoja nikuonyeshe mfano wa SMS ya Airtel Money ambayo itakuja. Airtel Money, uthibitisho wa muamala. Tutumie mfano huu. Unaona mfano huu, umelipa 180,000 kwenda kwa namba. Tuangalie namba ya simu, tuangalie ambayo ina namba ya simu. Mfano umelipa hii hapa 2,000 kwenda kwa namba hii hapo. Tuangalie namba nyingine ambayo ina kiwango kikubwa. Ngoja nijaribu kuangalia namba ambayo ina kiwango kikubwa. Miamala ipo mingi, ipo mingi, ipo mingi, ipo.
Ipo mingi, ipo mingi. Tuseme hata hii hapa. Tutumie tu yoyote ile, kikubwa tunataka sisi idea. Nabonyeza hata kwamba umelipa shilingi 2100 kwenda hii hapa ya tosha bando, umejiunga. Tunachotaka baada ya kurudi SMS ile ya muamala, kurudi SMS ya muamala ambayo ni hii hapa. Sisi tunachotaka kuchukua zile namba za kwenye muamala ambazo ni hizi, ambazo ni hizi, ambazo ni hizi hapa hivi, ambazo ni hizi ambazo nazifutafuta hapa, ndio tunazotakiwa kuzichukua sisi, ambazo zinaanzia na MP 250 11 6.14 53.0 Q 221 21 07 4, ndio tunatakiwa kuzichukua tukaziweke kule. Hizo namba tunatakiwa tuzichukue tuje tuziweke hapa hivi, click to enter transaction code, ili malipo yako yaingie moja kwa moja. Kwa hiyo tunafanyaje sasa? Inabidi tucopy SMS yote, tucopy SMS yote, tunaicopy, tunakuja kuipaste huku hapa, tunaipaste hapa. Tukishaipaste hapa, tunaanza kufuta, tunaangalia MP ni hii hapa, unasogeza hapa, mengine ambayo yahusiki tunayafuta. Tunayafuta hivyo. Tumeyafuta yote, maanake zimebaki ni namba ambazo nilikuwa nazihitaji ni hizi. Ukishamaliza hivyo na confirm, ukisha confirm malipo yako yataingia. Kumbuka mimi hapa silipi, ndio maana na confirm. Kisha confirm juu itakwambia upload successful. Baada ya kumaliza confirm, unapandisha juu hivi, unafuta kila kitu ambacho kimekifungua, unafuta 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 unafuta. Unakuja kwenye Telegram. Baada unakuja kwenye Telegram utamtafuta kiongozi, kwa sababu kwa upande wa Airtel na Halotel ni changamoto kidogo, hivyo basi itabidi uende kwa kiongozi ili aweze kukusaidia kukamilisha malipo yako. Kwa upande wa Airtel utakuja uandike at FIC Mariam Mariam Mariam, itakuja hii hapa at FIC Mariam, itakuja ni hii hapa. Kiongozi wetu ni huyu hapa. Utaandika jina lako la utumiaji kama ni Juma 15 utaliandika, afu namtumia una paste na muamala ambao umelipia ni huu hapa. Siwezi kumtumia mimi kwa sababu sijalipia, hivyo basi nitakuwa umenichonganisha. Wewe kikubwa kama umelipia uta click hapa ili kuweza kutuma. Tumeelewana? Ukishamaliza kutuma hivyo, utatuma na username yako, basi malipo yako yatakuwa yameshaingia. Nadhani bila shaka kwa upande wa Airtel Money ni simple kama unavyoona hivyo. Nadhani niliwaambia kwamba unapotaka kumtafuta huyu unaandika at FIC Mariam Mariam ndo unampata. Asante sana kwa kuwa nami, kwa kuendelea kufuatilia channel hii ya MARCO MTZ, na Mungu awabariki na awape moyo wa kuendelea kusubscribe na kulike my channel. Asante sana.